Wacha tuongee kuhusu wanafunzi wanaotumia mtandao. Students that use the internet. Matumizi. Wanatumia mtandao kufanya nini? Matumizi. Asilimia. Asilimia. Kusoma. Burudani. Burudani. Entertainment. Muziki. Maarifa ya kijumla. Ya kijumla. Ana tuseme wale hawatumii mtandao. Kwa hiyo wale hawatumii mtandao ndo wengi. Tuandike hivyo. Hapa tuandike 7, hapa 10, hapa 8, hapa 17. Tunaambiwa tabiri sasa. Kulikuwa na, wanasema kulikuwa na wanafunzi 1000. Wangapi hawatatumia mtandao? Kitu cha kwanza cha kufanya ni unaongeza hizi asilimia zote pamoja. 17 ongeza hii utapata 25. Hii ongeza hii, hii. Hizi mbili ongeza. Basi yote ni asilimia. Na wanakuuliza sasa kwa idadi ya wanafunzi 1000 ni wangapi hawatatumia mtandao? Hapa wanasema sana sana wanafunzi wa hii asilimia hawatumii mtandao. Kwa hivyo zidisha na hii asilimia utapata ni wanafunzi 580 hawatatumia mtandao. Kuna idadi ya watu ni tumebadilisha sasa. Idadi ya wanafunzi kwa tuseme kwa kijiji ni tuseme 750. Ni wangapi hawatatumia wangapi watatumia mtandao? Itakuwa ni 750 zidisha 42 juu ya 100. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hao wengine wote wanatumia mtandao. Kwa jumla itakuwa ni 42. Tukiongeza hawa hawa na hawa, hii na hii, itakuwa ni ongeza 17. Itakuwa ni hiyo. Sasa zidisha hapa, gawa hii, gawa na 5 2, gawa na 5 15. Gawa na 2 1, gawa na 2 hii. Itakuwa ni e zidisha 15, 1 0 5 2 1 ongeza 3 1 5. Itakuwa ni wanafunzi, tusema wanafunzi 315. Aya, asanteni, wacha leseni iishe hapo.